Wa lugha ishara ni David Agondoa. Kinara wa Azimio Raila Odinga sasa anasema kuwa kamwe hatusita kuongoza maandamano licha ya polisi kuripotiwa kutumia nguvu kupita kiasi ili kuwakabili waandamanaji. Odinga alizungumza haya muda mfupi baada ya kuzuru hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kuwapa pole waliojeruhiwa wakati wa maandamano ya wiki iliyopita. Mwanahabari wetu Sydney Chazima alikuwa katika msafara wa Azimio na hii hapa taarifa kamili.
Kinara wa Azimio anashikilia kuwa maandamano bado yaja licha ya kuchukua siku hii kuwafariji majeruhi na familia zao.
Sisi tunataka amani, maandamano ya amani, maandamano ya amani, na itaendelea. Wapende wapende,
Mrengo wa Azimio umekuwa na shutuma si haba zilizoelekezwa kwa idara ya polisi kwa ripoti za kutumia nguvu kupita kiasi wanapokabiliana na waandamanaji.
wale ambao wanaua kwa upanga watakufa kwa upanga. Sisi tunataka amani.
Matamshi yake Raila yalijiri wakati wanamrengo huu walipotimiza ahadi yao ya kuzuru hospitali za Mama Lucy na Kenyatta kwa harakati za kuwapa pole waliojeruhiwa kwenye maandamano. Kule Mama Lucy, Odinga aliyeambatana na vinara wenza na wabunge kadhaa wa mrengo wa Azimio alielezewa kuhusu yapata watu 23 waliofikishwa hospitalini humu baada ya kupata majeraha kwenye maandamano, wengi ambao walipata nafuu na kupewa ruhusa ya kwenda makwao. Raila alipata fursa ya kutangamana na majeruhi watatu waliosalia chini ya matibabu. Na katika hospitali ya Kenyatta hali ilikuwa hiyo hiyo, huku NTV iking'amua kuwa kufikia sasa idadi ya waliohudumiwa ikiwa ni 25, waliokuwa na majeraha ya risasi wakiwa 15, majeraha ya kichwa 5, waliodungwa visu wakiwa 2. Kati ya hawa 25 waliolazwa wakiwa 11, huku mmoja akiripotiwa kufa. Odinga alizuru mochari ya City hapo baadaye na kuelekea katika ukumbi wa wakfu wa Jaramogi alikotoa taarifa zaidi kuhusu mipango ya mrengo huo. Odinga tayari ashapuuzilia mbali mwaliko wa Rais Ruto wa mazungumzo uliotumwa kupitia mtandao wa Twitter, akisema inaashiria ni ya kaidi na kejeli, ishara tosha kuwa bado viongozi hawa wameshikilia misimamo yao mikali. Sydney Chazima, NTV.
Na mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba wingu la simanzi.